Mambo yenye rais amesema ya kwamba wasee wasiingie kanisani, hiyo sio vizuri. Kama ni kila mtu anaenda kanisani, aruhusu kila mtu aende kanisani, watoto kwa wazee, kila mtu aende kanisani. Lakini mambo ya kusema eti pengine kusafiri, ameruhusu usafiri, kama ni ugonjwa huko utashika tu kila mmoja. Aseme eti pengine ameruhusu wengine tutashika wazee na watoto, hapana. Sisi hatutakubali. Rais pia kama ako na watu ambao wanamshauri, wamshauri mambo ambayo yanasaidia nchi ya Kenya.
Nilikuwa naona hii hotuba ya rais kama amefungua tu kufungua maneno kama ya church, kuenda church nini, si ati tukienda church mtoto below 13 years abaki nyumbani. Watu kama sisi wamama tunanyonyesha, tuko na watoto wadogo, nitaacha mtoto nyumbani niende church? Hata still nikimwacha nyumbani niende church na nipate huko corona, si still nitairudisha tu kwa boma.
Ningependa kupongeza Rais Uhuru Kenyatta, amefanya jambo poa kwanza kufungua hii lockdown ambayo ilikuwa kwa muda. At least watu wataanza kufanya biashara ambazo zilikuwa zimekwama na shughuli za usafiri pia zitaendelea kama kawaida na watu wataendelea.
Kama mama na support hiyo jambo ya umri mdogo, watoto hao they at risk.